Wamefadhaike Mungu wetu, wamekosa wafanye nini tena kwa ajili ya hiyo korona. Ugonjwa huo wa korona umewafusha watu sana, bara zote za ulimwengu, salia yowe yowe. Twakuomba e Mungu wetu, ongeza maarifa kwa waganga ili wapate kugundua tiba ya hiyo korona. Twakuomba e Mungu wetu, ongeza maarifa kwa waganga ili wapate kugundua tiba ya hiyo korona.
Tunawajulisha kwamba korona ni kweli, watu wengi wamefariki kwa huo ugonjwa. Msione kama mzaha, ni ugonjwa mkali, lakini kuna namna ya kujikinga na huo ugonjwa. Osha mkono kila mara, tumia mask, baki nyumbani na zingine kanuni za afya.
Wengi hufikiria ugonjwa COVID ni mzaha, usiwe miongoni mwao, ugonjwa huo unaua. Habari za kutisha zasikika kwenye maredio, kwenye televisheni, hata gazeti nazo zimechapwa. Tushike kanuni za afya, ndugu zangu, tushike kanuni za afya, ndugu zangu. Wataalamu wa dunia wamefadhaike, Mungu wetu, wamekosa wafanye nini tena kwa ajili ya hiyo korona. Ugonjwa huo wa korona umewafusha watu sana, bara zote za ulimwengu, salia yowe yowe. Twakuomba e Mungu wetu, ongeza maarifa kwa waganga ili wapate kugundua tiba ya hiyo korona. Twakuomba e Mungu wetu, ongeza maarifa kwa waganga ili wapate kugundua tiba ya hiyo korona. Twakuomba e Mungu wetu, ongeza maarifa kwa waganga ili wapate kugundua tiba ya hiyo korona. Twakuomba e Mungu wetu, ongeza maarifa kwa waganga ili wapate kugundua tiba ya hiyo korona.